Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Hapo bwana anasema uongo jamani? Kina baba anasema uongo? Wala hatumii nguvu, mchungaji mkono kwa mfukoni huko anapiga tu. Ndio maana lazima tusaidie. Bwana anga mfukoni mwako. Unaona 30,000, 40, laki, milioni. Tena wataji kiwango. Ndio maana Mkristo anaweza akachangishwa kila siku na asichoki. Waislamu sasa mpaka watu wapige mikwara. Kaburini kuna nyoka sita. Unaona mtu anakaa hivi. Ikimgonga ardhi ya kwanza anaenda ardhi ya saba ananyosha mguu. Ngoja niwachekeshe siku moja pale Kariakoo Idrisa, sema la ilaha illallah. Nilienda pale Kariakoo Idrisa pale. Nimeomba sadaka, watu wananiangalia. Kuna matajiri watatu ninawajua wamekaa kwenye ukuta na wenyewe wananiangalia. Nikaanza nikamwambia hawa nawapelekea moto. Yaani leo hawapati pepo, ni moto tu mwanzo mwisho. Matajiri wote hamwezi kuingia katika pepo mpaka tajiri ingie peponi, apite kwenye ngamia, apite kwenye tundu la sindano. Nikamwona mmoja anakaa hivi, nikasema yes, hiyo imeingia. Nikakuta nyingine, matajiri mwogopeni Allah, inunueni pepo ya Allah kwa mali zake Allah. Nikamwona mwingine anakaa. Alafu pale nikasema wallahi, kama kuna watu wataingia motoni ni matajiri mabakhili. Akaja Sheikh, natoa 500,000 Sheikh, yaishi. Sasa ukitutazama sisi tuko tofauti, wale wenzetu wako mbele sana. Yaani Muislamu ukimwambia sadaka umemwambia adhabu, tena adhabu kubwa. Lakini sadaka ni kafara, sio maneno yangu, ni maneno ya Qur'an, ni Mwenyezi Mungu. Sadaka ni nini? Ni kafara ya, inaweza kutosha kuwa kafara ya matatizo yako. Na wala siombi sadaka kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya kuboresha kituo, kwa sababu hichi kituo ni cha muda wote. Kwa wale waliokuwepo mwanzoni kule Nera wanakumbuka tulipokuwa tunapiga ile banda bati, wanakumbuka vizuri. Kwa hiyo nimesimama hapa nataka kuomba hivi. Sasa Waislamu, ukimpiga kwa kaburini kuna nyoka nane, akibadilisha mkao usimcheleweshe, mpelekee moto mwingine, utamwona kwamba sio chukua yaishe basi. Kwa hivyo nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba sadaka, na sadaka hii tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah, mtajeni Allah. Unajua Mtume anasema man qala la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, anasema man qala la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kharaja nuru min fihi fayashhadu ala al-arshi wa yusabbihu Allahu azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Mwenye kutamka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, hata kama mdomo wake hajapiga mswaki, kwa kuwa ameitamka kwa imani, basi mdomo wake utatoa nuru. Nuru hiyo itaenda kumtakia msamaha huyu jamaa kuanzia nyakati aliyoisema mpaka kusimama kwa kiyama, kwa kusema la ilaha Muhammad. Hebu tuone sauti la ilaha illa Allah. Hebu tutaje kwa nguvu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah Allah
La ilaha illa Allah.
Allah. Sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
Allah. Faqalat li aqama alqawmu ayyaman faqad rahalu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Faqultu wa aina atlubuhum wa ayya manazilin nazalu, la ilaha illa Allah, Allah. Faqalat fil quburi fanu laqaw wallahi ma amilu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allah. Fa inna rizqa maqsumu wa su'a dhanni la yanfa, la ilaha illa Allah, Bilbalwa wa dhuqtu almanna wa salwa la ilaha illa Allah, Allah, la ilaha illa Allah. Na Mtume anasema mwenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, alafu ndio ikawa mwisho wa uhai wake, hata kama atakuwa na madhambi kama mlima wa Uhudi. Na mlima wa Uhudi una kilomita 8 kutoka chini kwenda juu, upana ni mita 160. Uwe na dhambi zenye wingi kama mlima wa Uhudi, midhali umekufa umesema la ilaha illa, ikawa ndio kauli yako ya mwisho, Mtume anasema peponi. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Na Uislamu umejengwa juu ya la ilaha. Anaposilimu mtu kutoka katika dini yake nyingine kuingia katika Uislamu, jambo la kwanza ataambiwa la ilaha Muhammadun, basi anakuwa nani? Muislamu. Kwa sio jambo dogo, sio jambo dogo. Kwa hiyo tunapohamasishana vitu kama hivi ni vitu vya msingi. Mimi huwa natoa hichi kisa mara kwa mara na mara nyingi zaidi, kwa sababu ni kisa ambacho kinaongeza imani. Sijakitoa hapa mara moja wala mara mbili, nimekitoa mara sehemu nyingi, mara nyingi zaidi, kwa sababu ndio kazi yangu kufanya kazi hii ya dini. Sadaka inaweza ikakufanya wewe ukawa mtu mwingine kabisa. Tumeona watu wengi. Mwangalie Bibi Khadija, mke wa Mtume Muhammad. Bibi Khadija amekufa miaka 3 kabla Mtume hajahama Maka kwenda Madina, yeye ndo amekufa. Yaani imebaki miaka 3 Mtume ahame Maka kwenda wapi? Amekufa ni masikini. Kwa sababu gani? Alitoa kwenye dini. Mwangalie Abu Bakar. Nyie msidhani ya majina watu wanaitwa walifanya kazi. Mwangalie Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar amekufa hana tena, yeye zake hana, hela zote ameingiza kwenye dini. Mwangalie Abdurrahman ibn Auf. Mwangalie mtoto wa Hindu binti Utba ambaye alizaa na Abu Sufyan, aliyekuwa anaitwa Yazid ibn Abi Sufyan. Baada ya Yazid kuingia katika Uislamu, amefia huku nchi za Kiyahudi huku kwa ajili ya kwenda kupigania Uislamu. Amekufa hana kitu, pesa zote ameingiza katika Uislamu. Mwangalie Shurahbil ibn Hasan. Huyu Shurahbil muda ni mdogo, ukiambiwa historia yake, aliwahi kutoa viwanja viwili, akatoa mashamba mawili kwa ajili tu ya kununua kisima Waislamu wapate kunywa. Visima vyote vilikuwa vya makafiri ndio vinatoa maji safi. Waislamu wakawa wakienda kuchukua maji kwa makafiri, wanatukanwa na anatukanwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Shurahbil akasema ni bora mimi nisiwe na visima kama Mtume anatukana mbele yangu na mimi mbali nayo. Akauza viwanja viwili na mashamba mawili, akamfuata mwenye kisima akamwambia, nanunua, nataka watu wote wachote, si Waislamu tu, hata wasiokuwa. Nyinyi mlikuwa mnawabagua Waislamu, sisi hatutabagua, hata wasiokuwa Waislamu watu wafanye nini? Wachukue maji. Nani katika Waislamu wa kawaida anaweza? Zamani wazee wetu walikuwa wakifa hapa Mwanza, unasikia hii nyumba ni wakfu, hii nyumba ni wakfu, hii nyumba ni wakfu. Naambia nani leo anatoa nyumba wakfu? Wale wazee walielewa akhera zaidi kuliko dunia. Leo mtu unamkuta ana nyumba 8, amezaa watoto wawili, na nyumba hizi zote anamiliki yeye. Ukimuuliza kwa kwamba urithi wa watoto wangu, nataka niwaache watoto wangu vizuri. Mjinga huyu. Mtume anasema tuba liman bana qablahu kabla an yadkhulahu. Furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi lake kabla hajaliendea. Wewe unafanya maandalizi ya dunia na dunia utaishi. Tazawij min hayatika lil ma'ad au lil akhirah. Wa qumu lillahi wajma'a khayra zad wala tarkan ila dunya kathira fa inna al mala yujma'u lin nafat. Anasema tazawij min hayatika lil ma'ad au lil akhirah. Iandae dunia, iandae akhira yako kupitia uhai unaomiliki sasa hivi. Sasa hivi unapumua unaweza kutoa sadaka. Sasa hivi unapumua unaweza kubeba simenti. Sasa hivi unapumua unaweza ukafanya harakati yoyote. Lakini huwezi kufanya harakati ukiwa umekufa. Kwa kupitia uhai ulionao ndio utafuta akhera. Ni nani ushamuona ameshakufa ukaambiwa sasa ndio utafuta akhera? Baada ya kuwa umekufa tayari hukumu yako imejulikana. La lilmali ghayruhuma fanzuru li nafsika iya dara takhtar al-mautu babun wa kullu an-nasu dakhiluhu ya lijishini ba'da al-babi madaw adaru daru naimin in amilta bima yurdi Allah wa in khallafta fan-nar ma lil ibadi siwa al-firdaus in amil wa in khafu khafatan fabrabu ghafar. Nyumba ni mbili tu, you have to choose yourself. Nyumba ni ngapi? Ima peponi au Yeye mwenyewe alipokuwa hai alisema nitaenda wapi? Motoni au nitaenda wapi? Peponi, kwa sababu ya matendo yako. Allah anasema taqullaha haqqa tuqatihi au haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Allah anasema muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, na muhakikishe msife, bali mkitaka kufa hakikisheni nyinyi na watoto wenu mumekuwa Waislamu. Uislamu maana yake nini? Al-Islam huwa al-khudhu'i wal-inqiyad lima bihi rasul. Al-Islam huwa istislam lillahi bitawhid. Uislamu sio maneno, Uislamu sio jina. Wewe unadhani ukafiri ni mpaka kumtukana Mwenyezi Mungu? Ukafiri ni mpaka kuabudu masanamu? Ukafiri ni kufanya matendo ambayo hayaridhie Mwenyezi Mungu, yale makubwa, au kwenda kinyume na maumbile ambayo tuliumbiwa kwao. Sisi tumeumbwa kwa maumbile ya Qur'ani, ndio maumbile yetu. Qur'ani, Mungu ametuumba kutokana na maumbile ambayo Qur'ani imetuelekeza. Ukisoma katika 30:30 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema uelekeze uso katika dini iliyokuwa haki. Hayo ndiyo maumbile aliyokuumbieni Mwenyezi Mungu. Wewe hapo mwanamke wa Kiislamu una maumbile ya Kiislamu, ndio maana umeambiwa weka stara na mambo mengine. Sasa hapa duniani ndio utachagua ima motoni au peponi. Na ukisikia mtu anakuambia adhabu za kaburi ni maneno, huyo ni mwenda wazimu. Na wakati mwingine Mungu anasema siru fil ardi fanzur kaifa kana aqibatu mukadhibin, tembeeni katika ardhi muone Mwenyezi Mungu alivyoadabisha wale waliokuwa ni wakorofi juu ya amri yake. Sasa kuna watu hamtembei, mngekuwa mnatembea matukio haya yanatokea mngepata kujifunza. Kuna mtu wewe uko hapa hapo Mwanza, Igombe, Igombe Ilemela, Ilemela sijui wapi huko, ukirudi umerudi Mwanza mjini, hujatoka. Lengo ni kupandisha imani, semeni inshallah. Mwaka 1996 mwezi wa nane, mwezi wa pili, tarehe 16 siku ya Ijumaa, bado nakumbuka, kijiji cha Kagunga mwambao wa kaskazini mwa Kigoma, watu walilishwa sumu kijiji kizima. Ile sumu ilipelekwa kwenye mashine ya kusaga unga, kijiji kizima kilikuwa kinasaga unga sehemu hiyo. Waliosalimika ni wale ambao hawakupeleka nini unga. Watu wakala sumu zaidi ya watu 800. Miongoni mwa watu waliokula sumu na baba yangu mdogo alikuwemo, yeye alikuwa mvuta bangi. Alafu alikuwa anasema maneno yake kufuru, alikuwa anasema siku ya malakul mauti akija ni ngumi hiyo. Yaani yeye ampige ngumi nani? Kwamba atampiga ngumi malakul mauti na ndio mwisho watu kufa. Anawatesa watu sana. Wakati mwingine anachukua moto anajizungushia hivi. Anakaa katikati, watu wanamuuliza. Alikuwa anaitwa Panji, unafanya hivyo? Anasema nachukua mazoezi ya kuzoea moto wa jahannam. Hata miongoni mwa watu waliokula ule unga, bahati ya Mungu sisi tulikuwa hatupo. Miongoni mwa watu waliokula ule unga na yeye alikuwemo, akafa. Tukamzika. Maana baada ya kusikia amekufa tukaenda, kesho yake tukafika tunazika. Kumbe kanuni za sheria za serikali ya Tanzania, mtu anapokufa kwa sumu ni marufuku kumzika mpaka vipimo vya mganga mkuu. Sisi tukazika bila kupima. Nisikilize vizuri. Dr. Mbaruku wakati ule ndio daktari wa Maweni. Unaona nataja mpaka majina. Akalazimika kukodi, wakachukua boti, kila kitu, wakaja kule. Wakatufuata kule. Sheikh Wakata ni baba yangu, Mungu amrehemu. Semeni amin. Wakafikia nyumbani. Maustadhi wengine waliposikia watu watafukuliwa wakakimbia. Eh bana, tunatakiwa tuanze kumfukua kaburi huyu mtu wa kwanza aliyezikwa, tunasikia ni ndugu yako. Tupime amekufa kwa nini. Baba kila akigeuka maustadhi hawaoni, akaniambia mwanangu huyu hapa nendeni naye. Wallahi billahi na wapende nishindwa kukataa kwa sababu ni amri ya nani? Lakini ni hatari sana. Mimi hata kukosa maiki siendagi. Kwa sababu nikienda naota usiku. Sinasema vizuri au nakosea jamani? Nasema ukweli. Chezi na kifo. Ndio maana ukiambiwa toa sadaka unayotoa. Yule bwana tumeenda pale. Nazungumza kitu ambacho nilikuwepo. Wale wako polisi wawili, wana mbwa wao, mama Sagano, wana mbwa wao. Tusome la ilaha illallah. Wakaanza kuchimba lile kaburi. Ndio maana na ndugu zangu, ukishindwa kumwabudu Allah, wewe una mtihani mkubwa sana. Mtu ana siku ngapi kaburini? Mbili. Wakati wanaifikia sanda, wallahi kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu abatilishe amali zangu zote. Wanaifikia sanda, hatujui ile nyoka ilitokea wapi.
Nyoka kubwa. Hapa nikaona vituko. Kuna watu wana bunduki wakakimbia, wakatongeza kushuti nini? Mimi ndio nilikuwa wa kwanza, niko mbali. Dokta yuko mbali. Wanamwambia dokta, kwamba malizeni naye mfukie tu, huyo sio mtu mzuri huyo, wekeni, fukieni. Mmeona nini? Nyoka. Sasa unajiuliza nyoka ameingia saa ngapi? Huyu ni nyoka wa Mwenyezi Mungu kufuatana na matendo ya huyu mja aliyokuwa akiyafanya katika dunia. Na Mtume ameshasema watu wabaya watawekewa nyoka. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, annaru yuraduna alaiha huduwan wa ashiya wa yawma taqumu saa. Moto utawashwa kabrini kwa mtu mkorofi ambaye duniani hakuwa akimjua Mwenyezi Mungu. Atawashiwa moto kuanzia ni nyakati anazikwa mpaka kusimama kwa kiyama. Wewe nyumba tu ikiwa na joto kiwango kile, unatoka nje unajipepea. Niambie ukishawashiwa moto. Kwa anasema iandaa akhera ukiwa hai. Waqumu lillahi wajmaa khaira zat. Simama usiku bila kuchoka ili upate kuandaa zawadi ya kwenda nayo kwa Allah. Kuna watu waga msali usiku. Na ilipozungumzwa waqumu lillahi, kusimama kwa ajili ya Allah, sio kusimama tu kusali, ikiwemo kutoa na mambo mengine. Kuna sehemu kuna jengo msikiti, hauna uwezo wa kutoa hela, nenda na karai yako kamwage zege. Kuna sehemu kuna jengo madrasa, hauna uwezo wa kutoa hela, nenda kachukua tafari upande nalo. Hiyo ndio unasikia umesimama kwa ajili ya nani? Ya Allah. Wala tarkan ila dunia kathira, na wala isikushughulishi sana hii dunia. Dunia imepita wengi sana, wengi, alafu wanene wakubwa. Siku moja, siku za karibuni, nilikuwa Kigamboni, sehemu moja panaitwa Kibada, ambako ndio nimeanzisha makazi kule. Jioni narudi, wakati narudi watu wanawashangalia wasanii, walikuwa wale wasanii wametoka msibani, akiwemo Maunda Zorro. Walisimama pale Kibada Farmers pale, wakashuka, walikuwa wasanii wengi, watu wakawa wanawafuata kuwashangaa wale. Nusu saa baadaye, baada ya kuwaona pale, inapigwa simu, Maunda amefariki. Si mnanielewa nyie? Nusu saa baadaye, yani haijapita hata nusu saa kufika, kwamba amepata ajali na amekufa pale pale. Haya ndiyo maisha ya mwanadamu. Sasa inategemea wewe utaondoka kwa staili gani. Lakini sadaka ndio inaamrishwa muitoe, ndio peke yake itakayokuandalia makazi pamoja na kufanya mambo mengine mazuri. Kwa simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini angalia mtu anapokufa, masikini na tajiri, yule atakayeenda kukosha maiti ya masikini ndio yule yule atakayekosha maiti ya nani? Na yule atakayeshona sanda ya masikini ndio yule yule atakaye kushona sanda ya nani? Hakuna tofauti. Niliwahi kushuhudia, na hili nalizungumza kwa sababu nilikuwepo na mimi ni mhusika. Nilizungumza kwa mara ngapi? Kuna watu walishawahi kusikia. Tuliwahi kufanya muhadhara pale Manzese Bakhresa miaka ya nyuma 2014 13, kwa sababu wakati ule hata barabara za mwendokasi bado. Kulitokea watu kulitadi katika mji mmoja wa Nyamwage Kusini, ikalazimika wahadhiri wale wahadhiri wasafirishwe, lakini wakasema hatuna pesa, tutasafirishwa vipi? Tukaandaa muhadhara Manzese kutafuta pesa waende wakafanye kazi ya la ilaha illa Allah. Wakati wale wameenda, wakati tunaenda pale kwenye muhadhara, mimi ndio nikachaguliwa, Sheikh Mkongo utasimamia sadaka. Nilichangisha pesa nyingi, lakini haziwezi kunishangaza. Aliyenishangaza ni huyu ambaye ni mama yangu mpaka leo. Alikuja mbele yangu bibi kizee, umri kama mama Saganga hivi. Kimtazama yule bibi anaonekana kabisa na maisha magumu, hali mbaya sana. Ameshika 500 mkononi, ananiambia Sheikh, na mimi nimekuja kutoa sadaka, naomba uchukue 500 nipe chenji 200 nipate nauli. Alipotaja nauli, saa zile tuko Manzese saa 12, nikapata hamu ya kumuuliza anaishi wapi. Wakati mwingine sadaka humpandisha mtu imani mpaka nauli anatoa, kama walivyopandishwa imani Ashabul Kahf. Waliacha kazi kwa sababu ya Mungu, wakaenda kulala pangoni, hakuna magodoro na wameacha magodoro, hakuna hewa Na wameacha feni, walilala miaka 609, miaka 309 hawageuki. Kugeuka kutoka ubavu kwenda ubavu, walikuwa wanageuka kila baada ya miezi 6. Miaka 309 watu wamelala. Sasa nikamuuliza bibi, akaniambia mimi nakaa Maji Matitu. Kutoka Manzese mpaka Maji Matitu wakati ule unapanda gari ngapi? Maana utatoka pale mpaka wakati ule shule ya Uhuru. Shule ya Uhuru utapanda gari mpaka Rangi Tatu. Rangi Tatu utapanda gari kwenda Maji Matitu. Nauli ya wakati ule ni 300. Ili ufike Maji Matitu utakuwa na 900. Yeye ana 500. Ile 500 anapunguza 300. Anabaki na shilingi 100 ngapi? Mimi nikamwambia mama, hapana, kwa umri wako utachoka sana. Acha nikupe, nikuongezee 500 upate nauli. Akaniambia baba, sikiliza, wewe mwenyewe ndio ulikuwa unatoa mawaidha hapa, fadhila za kutoa. Sasa kama hutaki tena sadaka yangu, mwambie Mungu umekataa. Nikamwambia hapana. Hapana. Nikachukua nikampa ile change. Kumbe hakwenda. Hakwenda. Alikwenda pale Manzese darajani Tip Top pale nyuma kuna msikiti unaitwa Wapazi. Akalala mle bila kula wala kunywa. Asubuhi akaanza kutembea kwa mguu, lengo lake ile 200 yake. Akifika shule ya Uhuru pale stendi, kwa kuwa umri wake umeenda, Makonda atamsaidia. Badala ya 300 atalipa 100 ngapi? 200. Itampeleka mpaka Rangi Tatu, atatembea kwa mguu mpaka wapi? Mpaka Maji Matitu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.